Mimi sikutaka kubadilisha mjumbe hata mmoja. Naamini waliobadilishwa ni wale ambao basi waliondoka technically. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kazi nzuri mliyofanya, mmelisimamia baraza vizuri, na mafanikio makubwa yaliyopo ni kwa sababu ya kazi nzuri ambayo mlikuwa mnaifanya. Asanteni sana, tunawatakia kila la heri kwenye shughuli zenu. Kwa hiyo baraza jipya tunaomba muendeleze kazi nzuri. Baadhi yenu hapa mlikuwa wajumbe tangu mwanzoni, tunaomba muendelee na kazi nzuri. Baraza la mitihani bado linafanya kazi nzuri sana sana. Kwa hiyo labda tuanzie hapo ili tusije tuka sound negative. Mnafanya kazi nzuri sana. Swala la ku manage mitihani logistically is a nightmare kwa nchi nzima, na huko zamani kulikuwaga na mambo mengi sana kwenye mtihani, yamepungua sana. Ukiona vyaelea, kwa hiyo tunajua kwamba baraza mmesimamia taasisi yetu vizuri sana. Tunaomba muendelee hivyo hivyo, na kazi kubwa iliyoko mbele yetu ni kuboresha, kwamba hapa tulipofika tusiridhike, tuendelee kuboresha. Hapo zamani kulikuwa na hisia kwamba uvujaji wa mitihani ulikuwa unatokea hata kwenye baraza. Hakuna indication hata moja sasa hivi inaonyesha kwamba ndani ya baraza mitihani inavuja. Kwa hiyo inaonyesha hatua kubwa sana imepigwa, kuanzia na predecessor wako na wewe ulikuwa na msaidizi wake na wajumbe wote wa baraza, kwamba kuna integrity kubwa, uadilifu mkubwa sana ndani ya baraza. Hatusikii hata vile tunavyopata kidogo kidogo havitoki ndani ya baraza. Kwa hiyo kazi nzuri, tuendelee nayo, lakini tunajua bado changamoto ipo katika mitihani, haijaisha, na changamoto inaonekana kubwa ni kule tunakopeleka mitihani, jinsi ambavyo tunasimamia. Kwa hilo ningeomba baraza mlitupie macho zaidi. Juzi hapa kulikuwa na kile kisa cha yule binti ambaye kama asingejitokeza hadharani pengine wala tusingejua kwamba shule na wasimamizi wa mitihani walicollude au walioverlook, hata siwezi kuelewa, kuacha wanafunzi wanafanya mtihani kwa namba ambazo sio zao, alafu baadaye walivyogundua makosa au walivyoamua kujisahisha depending, wanawaambia wanafunzi msiseme. Kwa hilo asingekuwa yule binti akajitokeza akasema, tusingelijua. Kwa kuna changamoto bado inaendelea katika shule, na bahati mbaya sana inaonekana changamoto hii ni kubwa zaidi katika shule binafsi. Zipo shule binafsi zinafanya vizuri sana, lakini wako baadhi ya wachache ambao wanajaribu kuharibu taswira ya shule binafsi. Kwa hiyo kazi kubwa tulionayo ni kuimarisha usimamizi wa mitihani wakati tunapoipeleka kule, nako mambo mengi sana ya kufanya. Mengine nitasema, mengine mtakuwa mnafahamu vizuri sana. Kwanza kuendelea kuwa madhubuti sana, kuchukua hatua tunapogundua kuna matatizo. Yaani tusichekee mtu kama kuna uvujaji wa mitihani ambao unafanyika huko, kwa sababu tutakuja kupata wataalamu watakaotusumbua sana huko. Atakuwa daktari wako ambaye hajui atakutibu kwa sababu yeye kapuyanga tu kwa kuiba mitihani all the way mpaka kafika kule. Kwa nchi itakuwa inaendeshwa na watu ambao kwa kweli hawastahili. Kwa huko tunakopeleka tujaribu kuimarisha zaidi. Tunafanya nini? Mfumo wa taarifa uendelee kuimarishwa na zifanyiwe kazi. Kuna kesi moja Salum tumezungumza kesi moja, na nadhani ziko chache sana kama zipo, ya mtu alitoa taarifa, ye mtu amekaa shuleni akaona mkakati wa kulikisha mtihani ikamuuma sana mwalimu, akaona hii hapana, hii tunachofanya sio, kwa sababu walimu kawaida ni watu waadilifu sana, kwa kaona utaratibu unaofanyika sio. Kwa hiyo alichofanya akaanza kutafuta namba, nasikia akatafuta namba yangu hakuipata, baadaye akatafuta namba ya afisa mmoja kwenye baraza ilikuwepo na anasimamia mitihani, akapeleka taarifa. Sasa yule baada ya kuchukua hatua akawa anachepusha zile taarifa. Kwa hiyo yule mwalimu akafahamika kwamba yeye ndio alichomoa begi, alichomoa nyaya. Kwa hiyo akafahamika na ni shule binafsi, akaitwa akaambiwa kumbe wewe ndio unajifanya mjanja, amefukuzwa kazi. Tunachunguza yule mwalimu nimemwita hapa, na Aliyehusika mtumishi wa umma, tukithibitisha yale ambayo tayari tunayo, kibarua chake utumishi wa serikali kitakuwa kimeisha. Kwa hiyo hao ni wachache, lakini wachache wanaweza wakaharibu. Kwanza wanakatisha tamaa watu ambao wanatoa taarifa. Kwa hiyo tulikaa na Salum jana, tulizungumza mkakati wa kukusanya information na tuna information nzuri. Kwa hiyo swala la kuwa na namna mbalimbali za kupata taarifa za udanganyifu tuendelee kuimarisha, na mtendaji mkuu ni vizuri hata kwenye bajeti wale wote wanaohusika kufuatilia kusikia nini, pamoja na kwamba bajeti haijawahi kutosha hata siku moja, basi mliangalia angalia huku. Nadhani daktari, wewe ni mkurugenzi, kwa hiyo msaidie sana mkurugenzi hapa, kwa sababu huyu alifanya kazi nzuri sana akiwa Open University kusimamia mitihani nchi nzima. Kwa hiyo na hapa msaidie mtendaji mkuu kubuni namna mbalimbali za kuweza kudhibiti vitu ambavyo ni vichache sana, lakini vikiwa vichache vina nyewe wenyewe mnajua yule binti alivyoongea taharuki kwenye nchi, na inawezekana kesi ni chache mno, inawezekana ndio hiyo tu, lakini kwenye nchi taharuki, watu wanaanza almost wanaanza kukosa imani na mfumo mzima, na sisi hatuhitaji hiyo image itokee. Kwa hiyo hawa wachache sana ambao wapo, tufanye kazi kwa nguvu ya ziada. Kwa hilo la namna ya kusimamia, mwenyekiti Profesa Anangisye kusaidiana na management, muendelee kuimarisha mitihani mnapoenda kule, kwa sababu changamoto kubwa iko kule, na mfumo wa kupata taarifa iendelee kuimarishwa. Msitegemee mfumo mmoja tu, msitegemee mfumo ambao tayari tunaufahamu. Hii mfumo nani zikitoka tuzifanyie kazi, na mtu akitoa taarifa tukigundua ni ukweli tusisite kumreward. Kama hamwezi mtuambie sisi, tumpe reward kimya kimya. Kama inabidi kumtangaza hadharani tumtangaze hadharani, lakini tu encourage watu wote waadilifu walioko katika mifumo yetu ya elimu, wakinusa na kuhisi kwamba kuna kitu kinatokea watoe taarifa. Na kuwe na mfumo wa kutoa taarifa na kulinda zile taarifa, tusizitumie kama ambavyo huyo mmoja alikuwa amefanya. Kwa hilo naomba liimarishwe sana, na pamoja na hilo pitieni upya zile kamati za mitihani kama zinajitosheleza, nani anabidi aongezwe zaidi, nani apunguzwe, tuhakikishe kwamba tuna kamati ambazo kwa kweli ziko well representative na taasisi zetu zote ambazo zinahusika na kusimamia mtihani. Najua TAKUKURU hapo kwenye kamati sasa hivi, sio? Kwa muangalie tu nani, watu gani, ili kinachotakiwa kufanyika kama ni kubadilisha kanuni au sheria au nini tufanye, lakini lengo lake ni kuhakikisha kwamba huku, hasa huku chini, kuanzia wilayani kwenda chini, ukweli ni kwamba tunaimarisha mambo ya kufanya. Sisi upande wetu tutajitahidi, nimeshamwomba katibu mkuu tuite mkutano na wizara zinazohusika na law enforcement, ili watu wote wanaohusika na kuvuja mitihani kwa namna yote ile washtakiwe kwa makosa vizuri, ili wafungwe. Kwa tungependa uendeshaji wa mashtaka ufanyike kwa weledi mkubwa, kwa kuchukua yale makosa yao na kuyaweka vizuri, wafungwe. Maana tusipofanya hivyo tutakuwa tukomeshi. Nasema hivi sio kwa sababu sitaki kuleta taharuki. Kazi mnayofanya kwa kweli baraza ni kubwa, na nawaambia ni ukweli na nitawapongeza sana na sana sana, lakini tunasema lazima tueleweshe, na baadhi ya juhudi nyingine nyie wenyewe hamwezi kufanya kama mwendesha mashtaka asipofanya kazi yake vizuri, kama polisi wasipofanya kazi yake vizuri, mahakama zetu zikachukua hatua. Kwa ukimkamata mtu alafu baadaye yuko huru mtaani. Juzi hapa tulikamata watu alafu bahati mbaya sana ni sio mastermind wala sio wa Tanzania, kutoka nchi nyingine jirani. Sasa sijui kwa sababu gani, by accident au whatever, lakini kuona wanaachiwa wako mtaani kidogo inasikitisha. Kwa hilo niongea na katibu mkuu tufanye mkutano. Kingine ambacho ningependa mtusaidie kuangalia ni, na hili ningependa lianze mara moja, ni vituo vya usahihishaji wa mitihani. Mnavichaguaje? Kwa vigezo gani? Na kwa maslahi gani? Profesa Anangisye na baraza mpitie vituo vipi? Je, hivyo vituo vinavyochaguliwa vina correlation na kitu kingine chochote? Is there any correlation? Mengine tutaongea.
Vile vituo mnavichaguaje? Sio vingi sana, lakini vinachaguliwaje? Kwa nini? Kuna tija gani? Alafu mfanye maamuzi kama baraza na mtendaji mkuu. Tujaribu kuchukua hatua zinazopunguza gharama na zinazoimarisha usalama wa mitihani. Kwa hilo lifanyike na kuombeni baraza nyinyi mkiomba taarifa nzima kwa miaka kadhaa, mmekuwa mkichaguaje vituo, mwaka juzi mlichagua vituo gani, mwaka jana mtihani huu mlichagua wapi? Alafu jaribuni kuangalia pattern, alafu jaribuni kuuliza hapa mlipochagua, was it the best, was it the only one? Je, kuna kitu gani kingine kinafukuta ukiangalia kwenye hivyo vituo? Kuna swala la e-marking ambalo hilo nalo baraza napenda kuwapongeza sana, kwa sababu najua kuna nchi zinakuja kujifunza kwenu, kutoka nchi mbalimbali wanakuja kuangalia Tanzania. Mfumo huu, mwenyekiti, umetengenezwa na watumishi wa humu ndani ambao hapo zamani kidogo ilikuwa ndio lazima tununue kutoka nchi nyingine, lakini watu wako, mtendaji mkuu amekaa wakatengeneza kitu ambacho cha kupigiwa mfano. Najua kamati ya bunge ilikuja kuwaona. I'm sure they were very impressed as I was kuona jinsi ambavyo mmeweza kufanya kitu ambacho pamoja na kila kitu kinaacha paper trail ambayo ni rahisi sana kurudi kucheki kama kulikuwa na makosa kuliko kuwa na manual kuanza kufukunyua kutafuta, unaweza mkapata shida sana. Kwa hiyo kwanza hongereni sana kwa hiyo hatua. Sasa kazi iliyopo ni mbili kubwa, kuimarisha zaidi usalama wa e-marking. Kama mnaweza mkawa na identification ya marker kwa namna yote ile, whether facial recognition, sio just password, pengine namna ambayo unaweza kumuona wakati ana mark, kwa sababu mkianza sasa ku decentralize mahali pa kusahisha, utapenda mtu asimpe mwingine tu password akasepa, afu akaacha mtu mwingine ana mark. Kwa hiyo kuwe na kamfumo ambako kanaweza kasaidia wakati wote ukitaka kuona nani yuko kwenye kompyuta, ujue nani yupo kwenye kompyuta. Kwa hiyo hilo ni moja. Improvement is always progress. Kila hatua tunayopiga kuna nafasi ya kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo hatua nzuri sana mlioifanya, tusibweteke tukaridhika, tuangalie namna ya kwenda mbele. Lakini la pili ni gharama. Najua hii marking haijapunguza gharama sasa hivi na inawezekana ikawa imeongeza, which is okay, kwa sababu kwanza wakati mnapoanza swala kubwa sana sio kupunguza gharama, swala kubwa ni kuhakikisha kwamba mfumo unafanya kazi vizuri, which is perfectly understood. Kwa hiyo lakini going forward, sasa tuangalie how we can make use of the e-marking kuhakikisha kwamba tunapunguza gharama. Moja wapo ni baada ya kuwakusanya wasahishaji mahali pamoja, kuruhusu wakakaa sehemu mbalimbali, ambayo ndio ilikuwa idea nzima hiyo. Lakini na kuombeni kupunguza gharama kusiendane na kupunguza maslahi ya wanaosahisha. Ikiwezekana wanaosahisha maslahi yaongezeke, kwa sababu una save hela huku, basi wanaosahisha waweze kuangaliwa vizuri zaidi. Hili nalo la kufanya kazi ni mchakato, naamini kwamba wataalamu wako Salum na mwenyekiti waliofanya kazi nzuri hii wana uwezo kabisa wa kutusogeza mbele. Kuna swala kubwa la kuangalia logistics za kudistribute mitihani, usafirishaji huko tulikoenda. Is there better way of doing it? Kwa hilo mtaliangalia na wataalamu na daktari. Nadhani wewe ni mtaalamu kidogo, kwa sababu Open University mlikuwa na mfumo wenu wa kudistribute mtihani. Kwa hiyo mkikaa humu ndani mtaangalia kama mnaweza mka improve system, whether you need to do it manually or electronically. Sina uhakika, ningeomba tu wataalamu wakae chini na kuangalia what works better. Along the same line, wakati mnapokuwa na strong room za kuweka mitihani, I think mkishamaliza tu mkianza upya makofuli yawe mapya, au sio? Msipobadilisha mnaruhusu tu mtu anakuwa anafungua akiba, kwa next time mnapokuja mnaweza mkafanya kazi. Kwa hiyo hayo nataka, lakini mengine muangalie vile vile kazi zote za supplies ambazo mmezifanya hapa ambazo zinahitaji malipo, Muangalie what happened huko nyuma, kama kwa sababu siku hizi huwezi kuprocure kama huna hela, guarantee hela. Kama ume overrun budget, something didn't work well. Hilo nalo swala la management, lakini Profesa Nangisa linakuhusu vile vile kwa kukaa na kuangalia so that you can correct. Hayo ni machache tu ambayo ninasema, mengine tutakuwa tunaendelea kushirikiana. Mimi najua bodi hii ni ya watu makini sana. Siku zote napenda kumcite Profesa Maboko, kwa nikimwona pale najua kila kitu kiko sawa. Swala hili la kupima, kutahini, watu wanasema labda mtihani sio kigezo kizuri sana. Inawezekana sio the best, but it's the best that you can manage, kwa sababu given the circumstances, the vastness of the country, the sheer number of students, that's probably the best way we can do. We can continue to improve. Watu wanauliza maswali tunatungaje? We can continue to improve. Kwa nikiona watu kama Profesa Maboko na timu nzima iliyoko hapa, yule dada yetu kutoka Zanzibar, Asa, eh? Asia, kutoka Zanzibar na wengine na walimu wazoefu hapa, najua mtatusaidia sana kuhakikisha kwamba mitihani yetu inaendelea kuwa ni credible na inaendelea kufanya wale ambao watu wanatangazwa kwamba wamefanya vizuri sana, basi hata katika mambo yote ya akademia waonekane kweli wanafanya vizuri. Na zile shule ambazo wakati mwingine tunaambiwa zinafanya vizuri na kuna debate kama shule zitangazwe zisitangazwe, wewe utangaze usitangazwe, watu watajua tu. So wazazi wanapotafuta mahali pa kupeleka watoto wao wataulizia hii shule watu wa perform vipi. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba kama kuna shule ina perform vizuri, ina perform within the credible system of assessment, na sio sababu nyingine yoyote. Hilo mnaliweza na hilo baraza mshafanya kazi nzuri sana, mtaendelea nalo.